Nitataja mambo moja moja tu. Amen. Asili ya ndoa. Naomba sasa, asili ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Asili ya ndoa ni kwa Mungu mwenyewe. Amen. Amen. Mwanzo 2:18. Mmoja tusomee. Mwanzo 2:18. Asili ya ndoa ni Mungu mwenyewe. It was ordained by God himself. Is divinely ordained. Amen. Amen. Hii ndio tunajifunza uchumba hadi ndoa. Maandalizi yake namba moja, sio kuomba. Namba moja, kuomba kunafuata. Kwanza kabisa elimu, ufahamu. Hii jambo, ofisi hii nakwenda kuingia ina majukumu gani? Hasa wengi wanatumbuka yale mahubiri ya siku ya ndoa hayawezi kukusaidia wewe. Kwanza uko kwenye confusion alafu dakika 5 sasa umpende, ile ni ndoto za ndaria. It won't help you. Halafu huwezi kufundisha nadharia ishu yote ya ndoa kwa dakika 20 pale. Kwa hiyo naomba mmoja asome Mwanzo 2:18. Soma baba, fungua kila mmoja. Nature of marriage.
Mwanzo 2:18, naye inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Asante. Kwa hiyo inasemaje? Si vema. Kwa hiyo ni nani anaongea? Ni Mungu. Kwa kusema si vema, Mungu aliibariki ndoa. Munisikilize huku mnaangalia mno kule. Neno lile si vema ni kubwa sana. Maana yake haipendezi, haifai. Hey, mniangalie huku watoto. Mmenisikia eh? Kwa hiyo ndoa asili yake ni nani? Mungu mwenyewe ameumba ndoa. Ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Ndoa ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Sasa hili linafanya ndoa kuwa kitu cha kiroho. This proves marriage to be spiritual. Uandike sasa, sasa unaniangalia angalia tu. Ili neno hili linathibitisha ndoa kuwa ni kitu cha kiroho, is divine. Lakini jambo la pili nyeti hapo, amen. Mungu akamuumba mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Ukifuata hapo mstari kuanzia ule wa 19 mpaka 24. Amen. Mungu akamuumba mwanamke kwa ajili ya nani? Ya mwanaume. Naomba uelewe sana. Amen. Na akamlaza, akachukua ubavu. Amen. Halafu akamfanya mwanamke. Lile jambo ni la muhimu sana. Sawa eh? Umenielewa? Sikiliza, kama Mungu angetengeneza udongo mwingine akamdondosha mwanamke pale, ingekuwa vigumu sana ile intimate, ule ukaribu ungekuwa mgumu kabisa. Ni sawa na wewe na huyu tu mkikutana, sawa na wewe ukikutana na mtu yeyote tu, wanaume na wanaume wakikutana, ile intimate haiwezi kuwepo. Swala la mwanamke kutoka kwa mwanaume ni jambo nyeti sana. Kwa hiyo uelewe ni kwa nini amefanya hivyo, ili anafasi intimacy, ule ukaribu ili uwepo, ni lazima lifanyike hilo. Ndio maana Adam akasema sasa huyu, neno sasa huyu, amewapa wanyama majina yote, lakini anapokuja huyu akasema no, sasa huyu ni tofauti, huyu ataitwa aliyetwaliwa kutoka kwa mwanaume. Ehe, ndio maana ya mwanamke aliyetwaliwa kutoka kwa mwanaume. Amen. Sasa hiyo inaleta ugumu sana kumpata mtu sahihi, maana ni lazima upate mtu atakaye fit exactly kama Eva alivyofiti kwa Adamu. Tuko pamoja? Utampata wapi?
Lazima urudi kwa Mungu. Namba tatu, hapo hapo naongea kwenye nature. Nimesema la kwanza, Mungu akasema si vema. Kwa neno hilo ameibariki nini? Ndoa. He blessed, he ordained marriage. La pili, akamuumba Eva kwa ajili ya mwanaume. La tatu, akafunga ndoa ya kwanza. Mstari wa 24, Mungu mwenyewe akaifunga, he wedded them, akaifunga ndoa ya kwanza yeye mwenyewe, to show seriousness of marriage. Kumbuka, unapoongea uchumba, maana yako unataka kuoa. Kwa hiyo ni lazima kuelewe kuoa ni nini, sio uanze tu kuchumbia halafu uelewi kuoa. Umeelewa jamani eh? Kwa hiyo baadhi ya mambo lazima uyafahamu. Amen. Mmoja asome hiyo nani hii? Hiyo Mwanzo ngapi? Mwanzo 2:24. Wote wafungue. Naona kuna kiuchovu leo cha shetani kimetoka wapi? Naomba kaa vizuri.
Mwanzo 2:24.
Watu wafungue Biblia. Fungueni Biblia. Huku kwenye kitabu nadhani nimechora pembe tatu ya ndoa. No, I have not drawn it. Soma baba.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa wawili wawili mwili mmoja.
Na mama yake, Mwili mmoja. Endelea.
Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Wala Amen. Soma Mathayo 19:4 mpaka 6. Yesu analikazia hilo. Soma Mathayo 19:4 mpaka 6, Yesu analikazia. Tutafika pazuri tu. Unaelewa approach yangu eh? Ehe. Ushike hiyo approach ndio ukafundishe watu. So, Bwana asifiwe sana, ni kumtafuta Bwana, ni kumtafuta. Unamtafuta for what purpose? Unamtafuta hata ujui unamtafutia nini? Aha, soma baba.
Biblia inasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyemuumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ehe. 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 Basi endelea.
Mstari wa 6. Hata wamekuwa si mwili tena,
Soma vizuri bwana.
hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Ndiyo alio.
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Amen. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Hayo Yesu akakazia. Agano Jipya likakazia. Sawa wapendwa. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha nani? Cha kimungu, na kimebarikiwa na nani? Hilo ndilo la kwanza. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa ujue unaingia kwenye kitu cha kimungu, sio cha kitoto kitoto. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba unakaa karibu na Mungu ili Mungu aliongoze zoezi lote, kuanzia mawazo tu ya kuoa yatokane na Mungu, mawazo tu ya kuolewa kwako yatokane na Mungu, na hatua zote utakazo kwenda nazo ziongozwe na nani? Na Mungu. Amen. Huenda baadhi ya maswali yanaanza kujibiwa eti eh? Safi. Amen. Sasa tunajiuliza swali tena. Amen. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. What is the Bible's perspective about marriage? Nini mtazamo sasa wa Mungu wa Biblia kuhusu ndoa? Hapo hapo kabla hatujaondoka. Kwa hiyo tunaona hapo hapo kwamba mtazamo wa Biblia Au msimamo wa Biblia kuhusu ndoa, tunaona kwamba marriage is monogamous from the beginning. Ndoa ni mume mmoja mke mmoja. From the beginning it's monogamous, not polygamous. Sasa hiyo ndio mtazamo sahihi wa Biblia. Vinavyokuja kutokea mengine yote ni wanadamu, lakini tangu hapo Mungu anasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili, sio watatu. Na ni lazima. Namba mbili, mtazamo wa ndoa ni two opposite sex. Lazima iwe watu wawili wa jinsia tofauti, mmoja mwanamke, mmoja mwanaume. Uandike sasa. Huo ndio mtazamo sahihi wa ndoa. Amen. Amen. Kwa hiyo unapowaza kuoa uelewe moja, usiwe na wazo la siku moja kuoa mwingine, kwamba akinisumbua tunaweza tukaenda mahakamani tukaachana nikaoa mwingine. Nakwambia kwenye Ukristo, hata kama upate taraka kutoka kwa jaji mkuu mbinguni, haitambuliki hiyo taraka. Niwajulishe kabisa, hakuna mahakama duniani yenye mamlaka ya kubadilisha neno. Hakuna bunge duniani lenye mamlaka ya kubadilisha Biblia. Haipo. Hayo makaratasi nenda nayo na utaenda nayo mpaka jehanamu. Hakuna jaji wa kubadilisha Biblia, hayupo. Na ndio maana hata ukienda kwa mahakama huwa hawatoi taraka haraka, maana wanaogopa, wanakwambia kapataneni, hamna viongozi wa dini, nendeni huko. Mpaka wakiona kuna usalama, kuna hatari ya usalama maisha, wanasema hivi, ili wasiuane, basi wapeni taraka. Iko makini mahakama, haitoi kwa sababu ina mamlaka ya kutenganisha, inatoa kwa sababu hawa watu watauana, basi wameamua wenyewe. Uangalie sana hata taraka zinazoandikwa, ni kwa sababu watauana hawa kuliko wajeruhiane, basi wapeni, it dissolve, wanaidissolve hiyo marriage kwa sababu hiyo. Lakini hawasemi tena haitatokea. Kama watu hawa wakikubaliana, wanaruhusiwa hawaruhusiwi? Wanaruhusiwa, wanarudi tena kuharibu, kuondoa ile, alafu wanafunga tena. Maana hawa ni watu. Ndoa hakuna mwenye mamlaka ya kuiondoa. Kwa hiyo nawarudia tena sasa, Wakristo wengi wanapeana taraka taraka. Wewe pata hicho kikaratasi chako, ninayo taraka tayari nikaoe. Kuna taraka kwa Mungu? Hamuna taraka kwa Mungu. Kufa ndio taraka yako, na ukifa hutatuambia, maana umeshakufa. Taraka yenyewe ni kufa, mmoja afe, ni kifo tu kiwatenganishe. Kwa hiyo uelewe, unapopanga kuoa unabeba mtu ambaye ni kifo peke yake kitawatenganisha. Kwa hiyo ukienda kienyeji kienyeji utakuwa unalia, hakuna wa kukunyamazisha. Na uzuri wa ndoa jamani, sio kama mzigo nimebeba hivi halafu utaniona mchungaji, mzigo huo tukusaidie. Ile ndoa ni mzigo ambao hakuna wa kugusa hata kwa kidole, ni unabeba mwenyewe. Hata tuweko mimi ni baba yako, kama unafurushi hilo nasema tu Bwana watie nguvu, unapita pembeni maana usiguse. Utaanzia wapi kugusa? Bwana tunawaombea Mungu atawalinda, lakini mzee sijui nifanyeje. Mtazame Bwana, ulisema utakuwa pamoja naye mpaka milele. Mimi sina mamlaka hata kidogo. Utatoa wapi mamlaka? Utaingilia mamlaka ya Mungu wewe utayaweza? Kwa hiyo.